Eh bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii ni ile nyumba ya Masaki. Nikizungumzia Masaki naweza mkashtuka kidogo. Hii sio Masaki ile ya mjini, hii ni Masaki ya kwa Msuguri. Kwa upande huu wa Mbezi, wadau wengi wanaokaa huku wanaelewa kwamba huku nako kuna sehemu inaitwa Masaki. Tukiachana ile Masaki ya kule Mikocheni na nini, huku nako tuna Masaki yetu. Sasa hii ni nyumba ambayo tulianza nayo, tulichimba msingi. Nadhani nilionyesha mwanzo kabisa kwamba ni nyumba ambayo ilijengwa na unaona misingi yake ile kule chini unavyoiona, misingi ya zamani. Fundi alionyesha alianza kujenga, lakini kiukweli kabisa huyu mteja wangu yeye hakuridhishwa na utaratibu ama na ramani ambayo alikuwa anajenga fundi mwenzangu aliyepita. Kwa hiyo akaniita tukafukua hizi tofali na sisi tukaotesha kitu chetu, na kwa wadau wanaonifuatilia kila siku wanaelewa, kwa sababu nilikuwa naijenga hii nyumba step by step na kila hatua nilikuwa nikiiposti. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia hapa. Naona bwana, mara ya mwisho hii video nimeiposti, video ya chini hapo ilikuwa ni tumeanza tofali za kusimama, lakini sasa hivi tumeshamaliza tofali za kusimama. Sehemu ambazo zimebaki ni sehemu chache tu, ni hapa kwenye hichi kikwapa hiki hapa, kikwapa kile pale na kikwapa iko hapo, na tusingeweza kuvisimamisha vyote kwa sababu hivi vikwapa ni vyembamba sana. Kwa hiyo ukipandisha vikaenda moja kwa moja vinaweza vikacheza na baadaye visishike vikaanguka. Kwa hiyo tunajenga, lakini tunahakikisha pia na ubora. Kwa hapo tunasikilizia vikauke, alafu tuendelee kuvipandisha, lakini sehemu nyingine ndani zote tayari. Kwa hiyo usikatishe video katikati. Huyu bwana mkubwa kameramani wangu atakuja huku na nitakuonyesha mifumo yote ya humu ndani. Kwa hiyo kwa wadau ambao hawakuelewa mfumo wa mwanzo tukiwa tunaanza tofali ya kusimama kwa maana ya msingi, sasa hivi nadhani watakuwa wanajua kila kitu. Kwa hiyo karibu bwana mkurugenzi hapa unichukue ili wadau waweze kuona nini ambacho tumekifanya humu ndani. Bwana, kama nilivyoeleza na kameramani wangu ameshapanda juu kwa sababu kule ni chini na hapa tutaotesha ngazi. Unaweza kuona kwa sababu hivi viwanja vyenyewe ni viwanja vya ukanda huu wa Mbezi, viwanja vingi sana vipo kwenye kichuguu. Kwa hiyo ndio maana unaona huku kidogo ni parefu, unaweza kusema uko gorofani, lakini kimsingi kabisa ni kwamba tutaotesha ngazi. Sasa hii ni baraza, na nikitoka hapa barazani nakuwa na access ya kuingia hapa sitting room. Na kwa wadau ambao wanaangalia leo hii content ni kwamba hii ilikuwa ni nyumba ya vyumba viwili, lakini tumeitengua tengua na kuifanya imetoka nyumba ya vyumba vitatu, na kwenye kuipangua pangua kwake kuna baadhi ya vitu tumevitoa kama kitchen haitokuwepo kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya vyumba viwili ambayo ina kitchen, ina dining, yani ina kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu tumeviondoa ili huyu mdau aweze kupata vyumba vitatu kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo issue ya jiko tulimshauri ni muhimu sana kuwa ndani, lakini amesema kwamba hilo halina shida, mwenyewe atajua mwenyewe anachokifanya, anaweza akapikia nje. Lakini pia kuna kisehemu ambacho tumekitengeneza kwa maana hata kama mvua ikiwa inanyesha, ana uwezo wa kuweka kijiko chake cha gesi na akapika. Unajua sometimes usitake kucomplicate ikiwa uwezo wenyewe ni mdogo. Kwa hiyo ana kisehemu ambacho tumemwandalia kitakuwa kama kijiko, sio kijiko rasmi, lakini ni kama kijiko. Kwa hiyo ukiwa na changamoto labda mvua hawezi kutoka nje, labda kijiko cha nje na nini usiku, anaweza akakitumia hicho kijiko akawa na pika pika na nini. Lakini kimsingi kabisa hapa ndio sitting room. Ni sitting room kubwa ambayo ina dirisha kubwa. Hii dirisha lina mita 2. Hapo kuna dirisha ambalo lina futi 5 kwa futi 5. Umeona bwana? Na hii ndio view yenyewe ya sitting room, na kiwasilia kabisa huu ndio utakuwa ukuta wa TV kwa maana ya showcase itakuja itakaa kwenye ukuta huo. Lakini hapa ukiwa sitting room kuna open door mbili, kuna open door mbili, kuna hapa alafu kuna hapa. Sasa tuanzie huku kwanza. Tukianzia hapa, hiki ndio kisehemu ambacho kipo loose naweza kusema, ambacho anaweza akakifanya kikawa kama ndio kijiko, kwa sababu ana ukuta huu anaweza akautumia au akautumia ukuta huu kikawa kama kijiko fulani. Vijumba fulani vile vya apartment vya mjini mara nyingi ndio vijiko vyake vinakuwa kama hivi. Kwa maana sio kwamba hatakosa jiko kabisa, atakuwa na kisehemu hichi. Ni kisehemu ambacho yani hakipo loose kama nilivyosema, hakina mchongo. Kwenye ramani hakikuwepo, lakini kutokana na unajua mimi namsikiliza mteja, anaweza akaipenda ramani afu nikambadilishia ile ramani kutokana na mahitaji yake na kikawa kitu ambacho yeye anakitamani kuwa nacho. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo itakuwa ni loose. Baada ya hapo kuna mlango ambapo hapa hiki ni chumba. Hiki ni chumba ambacho ukikitizama ni chumba single, kichumba kikubwa, kina nafasi ya kutosha, kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Na ukitoka hapa pia unakuja huku, kuna korido yake. Hii ni master.
Ambayo ina korido yake ya peke yake. Umeona bwana, ina korido yake ya peke yake, na kulingana na kijumba chenyewe kilivyokuwa kidogo, tumejitahidi pia kupata master bedroom ambayo ina udogo fulani, lakini inamtosha kwa yeye, maana mwenyewe huyu ni mdada ambaye amejitafuta, lakini mwisho wa siku alhamdulillah amepata kitu ambacho naweza kusema atajistiri hapa, hata akipaua anaweza akafanya mambo mengine, kwa maana hapa ana sehemu kabisa ya kupoa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya choo na choo chake kitakaa hapa. Umeona bwana, choo chake kitakaa hapa, na huku ukitoka ndo kama nilivyosema hapa pako loose, kwa maana hapa hakuna mchongo wowote, hakuna kitu ambacho kitakachokuwa kinafanyika kwa hapa. Kwa moja kwa moja ukiwa unatoka huku sitting room tena unakuja kwenye hii boda hapa. Sasa hapa kwenye hiki chumba, hiki ni chumba cha kulala ambacho mwanzo kwenye ramani yetu tunasema hii ndio ilikuwa jiko, lakini yeye amesema hapana, mimi nataka kiwe chumba. Umeona bwana, sababu sometimes mtu anakuwa na watoto wake wa jinsia mbili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hitaji lake yeye ni vyumba vitatu. Kwa vyumba viwili manake italazimika akose chumba cha mtoto mwingine. Kwa hiyo hiki kasema kiwe chumba ambacho mwanzo kilikuwa ni jiko. Lakini pia tukampa toilet public. Hii ni toilet public ambayo mimi nimependa, tume arrange public toilet imekuwa ina ukubwa fulani hivi kulingana na hichi kijumba, na hii public toilet inatosha kabisa. Kwa hiyo hiki ndio choo ambacho atachukua anatumia wageni pamoja na watu watakaokuwa wanalala humu ndani. Lakini ukitoka tena huku moja kwa moja, hii ni baraza ya uani. Hii ni baraza ya uani ambayo inampa access ya kuja kufanya shughuli zake nyingine huku, umeona bwana, ila mbele kuna na space ya kutosha sana. Kwa hiyo ni kijumba fulani hivi ambacho kipo simple, umeona bwana, na ni very affordable hata kukijenga kwake hakina complication nyingi, hakihitaji hela nyingi, hakina gharama. Umeona bwana, kama utakipata utakijenga sehemu ambayo iko tambalale, basi utakuwa utatisha sana, kwa sababu ni kijumba fulani hivi ambazo tofali zake zimeenda sana, tofali 2500, 2200 kama utakijenga sehemu ambayo ipo tambalale. Lakini kwa sehemu kama hizi ambazo zina kichuguu kidogo kidogo, tofali zinakuwa zinaingia nyingi. Mimi naitwa Mr House Decoration, lakini pia usisahau kunipigia simu kwa simu namba 0659 87 77 56. Kazi yangu mimi nasemaga kila siku ni kuhakikisha wewe unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama bado huja subscribe, fanya subscribe, lakini ikikupendeza zaidi unaweza ukalike na kucomment.